Karibu tena. Swala la ongezeko la visa vya dhulma za kimapenzi kwa watoto linaendelea kuzua taharuki miongoni mwa wadau katika kaunti ya Kwale. Katika mkutano uliowaleta pamoja machifu na wanaharakati wa kijamii, imebainika kuwa wengi wanaoathirika wamekuwa na hofu ya kufika mahakamani. Tobias Chanji na ripoti zaidi.
Wili ambacho kinawasakama wadau katika kaunti ya Kwale. Chini ya miezi mitano, mahakama ya Msambweni imesajili kesi 34 zinazohusishwa na dhuluma hizi. Eneo la Msambweni ni mojawapo ya maeneo bunge manne katika kaunti ya Kwale. Visa vingi vimekuwa vya unajisi, ulawiti na mahusiano ya kifamilia.
As we speak right now, we have registered, I think, 34 sexual offenses, and that is just up to the month of May. And those are the ones that have been reported. Speak up and speak loud. If you cannot go to your mzee wa kijiji, if you cannot go to your assistant chief, if you cannot go to your chief, go to the police, go to the nearest police post, go to the nearest police station.
Cases ina depend na time of the year. For example, the cases were very high during the peak of the pandemic period that was last year. Right now that watoto wamerudi shuleni, cases zimepungua kidogo, but generally most the worry iko kwa zile cases ambazo zina go unreported.
Hali hii sasa imewalazimu wadau kuandaa warsha baina ya machifu na wanaharakati kuzungumzia swala la unyanyasaji wa watoto na jinsi watakavyokuamuliwa. Na bila shaka suluhisho la haraka linahitajika.
We found out that there is a rise in sexual offenses, and there was a need to find out why, right? There was a need to find out why it is happening and what can we do to ensure that those numbers go down. And if they can go down completely, even better.
Exploitation na vices against children zimekuwa on the rise, na one of the things that ambazo tuna ensure tunafanya ni kujumuisha washikadau wote, all child protection sector players waungane mkono, kwa sababu leaving this responsibility to just one player, we cannot leave it alone to the courts, we cannot leave it alone to the police, to the chiefs alone, to the parents alone. We try and make sure that we bring everyone on board so that we can have a common strategy of tackling sexual exploitation of children.
Mojawapo wa machifu hawa, Aliriga, anasema kuwa changamoto kuu ni kwa wazazi kukosa kuripoti visa hivi ambavyo vingine huhusisha wanajamii. Hata hivyo, kuna mpango zaidi wa kuhusisha wenyekiti wa vijiji pamoja na viongozi wa nyumba kumi.
Kuna utepetevu wa kwamba ripoti mtu kuleta kwa chifu ako na uoga, kwa sababu anaona kwamba akija kwa chifu itapelekwa polisi, alafu hawataki kwenda kusimama kotini. Sasa wale mashahidi ukiwatafuta huwa hawataki kwenda kotini. Hiyo ndio changamoto kubwa. Tusiogope, tusifiche, kwa sababu mtoto akibakwa ama akinajisiwa, maisha yake itakuwa hiyo kitu kumtoka kwa akili si rahisi.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Kwale.
Naam, ni taarifa ya kusikitisha sana. Natumai kwamba tutaweza kutilia kikomo visa hivi tupate suluhu ya